Yetu Bizzy. Bizzy kama Bizzy, umepoa mwanangu.
Ya blaza, niko fresh kabisa.
Shwari.
Labda niko kama kawaida ndugu yangu.
Bwana, tumekuzoea mara nyingi sana tukikuona kwa karibu sana na Harmonize. Leo umetufanyia exclusive na yeye exclusive na imani itafanya vizuri zaidi. Tumekuona umeingia Wasafi kwa bwana Diamond Platnumz. Leo kuna nini hapa?
Nilikuja kutambulisha wimbo wangu unaitwa Mahaba. Kwa hiyo kuna vitu nafanya mbili tatu hapo, interview mbili tatu, kwa hiyo nashukuru Mungu imeenda vizuri, nimemaliza na sasa hivi ndo natoka naelekea nyumbani hivi.
Sawa, kwanza tuzungumzie Mahaba. Kwa hii nyimbo tumeipa Mahaba na huu sio msimu wa mahaba. Msimu wa mahaba tunaujua. Kwa nini Bizzy ameamua kipindi hichi kusema nyimbo hii iende kwa jina la Mahaba?
Unajua watu wengi sasa hivi wamekuwa wakitoa mapiano. Kwa hiyo unajua msanii yote akitoa mapiano, wewe sio lazima uige na wewe utoe mapiano. Kwa hiyo jaribu kufanya mziki wa tofauti. Kwa hiyo ndio maana nikasema na mimi nisiwaige wao. Kwa nini nisitoe Mahaba? Mziki ambao unaweza ukakaa ukausikiza vizuri, ukapata ujumbe kwa na mpenzi wako pale. Ya inakupa kidogo furaha na happy ukiwa na mpenzi wako.
Sawa, tumeona mziki sasa hivi umetanuka kidogo, pesa imekuwa nyingi sana. Bizzy, mziki wa Bongo Flava na anauzungumziaje kwa kipindi hichi, kwa sababu kumekuwa na competition baina ya hip hop kwa hip hop, competition Bongo Flava kwa Bongo Flava, tunaona Alikiba na Diamond wakishindana, pia tunaona kina Khaligraph, pia tunaona kina Young D, Young Killer pamoja na Young Lunya. Competition imekuwa kubwa sana. Kwako Bizzy, unauzungumziaje mziki wa Bongo? Hii competition inaukuza mziki?
Hii competition mimi naona kwa upande mwingine inakuza mziki wetu. Kwa sababu hizi ni moja ya challenge za music. Kwa mfano kwa hip hop wanafanya hip hop yao iweze kukua. Kwa sisi wenzetu wa Bongo Flava, mfano Diamond huku Alikiba, huku Harmonize, huku Rayvanny, huku Marioo, huku Jux, so inafanya kuleta chachu ya music uweze kukua zaidi, maana inamfanya msanii asiweze kushuka, kwamba akifika pale nikishuka kidogo tu hapo mwenzangu atafanyaje? Atanifunika. Kwa hiyo nafikiri hii inafanya mziki wetu uweze kukua zaidi na zaidi.
Sawa, tuiweke sawa hii kidogo, maana sasa hivi tumeona hali ya wasanii wengi wanategemea sana kwenye digital platform. Kwa upande wako Bizzy, digital platform ya Bizzy imesimamaje? Na je, kweli mziki unamlipa kwenye upande wa digital platform au ndo vile tena anajitafuta?
Nikisema nizungumzie kwa sasa kwa sababu ndo naanza nitakuwa kama nadanganya. Kwa nafikiri hili swali mniulize baada ya mwaka hapo, nafikiri nitapata majibu zaidi.
Mwaka mmoja
Ila kwa sasa hivi bado yeah.
tunajitafuta. Sawa, tuzungumzie shows. Tunaona sasa hivi Wasafi Festival imeanza na tunajua soon tu Fiesta na mziki mnene, matamasha yameenda kuanza sasa hivi. Kwa Bizzy, labda kuna simu zozote labda meneja anazipokea kuhusiana na masuala ya show na mmefikia wapi kwenye masuala ya shows?
Meneja amepokea simu nyingi sana kuhusu shows. Na nafikiri Mwenyezi Mungu akipenda hapo Wasafi Festival Mtwara, nafikiri nitajumuika, nitakuwepo pale kama msanii BIZZYBROWN panatumbuiza. Kwa nafikiri yeah, meneja amepokea simu nyingi sana kuhusu shows.
So tuiweke hii hapa. Tumeona kuna kijana ambao tunajua Bizzy nayo ni unasubiri support, lakini pia umeshakuwa kwenye level nzuri. Kuna kijana anaitwa Founder na ni kijana ambaye amezungumzwa sana sasa hivi.
Ndio.
Nadhani pia umemuona kwenye mitandao ya kijamii ukiwa kama brother na pia na wewe unafanya kazi. Huenda tutarajie kuona kuna collab yoyote ya Bizzy na Founder, na pia anamuona wapi Founder kwenye kazi zake za muziki akiwa kama kijana anayejitafuta pia kama Bizzy?
Kuhusu collab mimi na Founder, nafikiri ni mipango tu. Ikikamilika ndio tukafanya. Mimi nafanya collab na msanii yoyote yule. Yeah. Pia kwa upande wangu mimi nafikiri kila kitu kipo sawa. Yeah.
Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kipo fresh kabisa.
Na unamuona wapi Founder sasa? Tumeona leo Babu Tale ameamua kuzungumza na kusema anamsaidia na anataka kumsimamia kwenye upande wa elimu.
Founder ndio.
Na pia tunaona kabisa amesema yuko tayari kumsimamia kwenye upande wa EP. Ukiwa kama mdau wa mziki na wewe ni msanii, kauli ya Babu Tale labda unaweza ukawa unaizungumza kwenye upana gani?
Kwanza Babu Tale ni mtu ambaye namheshimu sana na watu wengi nafikiri wanamheshimu kwa sababu pia ni mbunge. Kauli ya Babu Tale mimi nafikiri ipo sahihi kwa hilo. Sawa? Nafikiri kauli yake ipo sahihi kwa sababu Babu Tale ni mtu ambaye anaweza kumfikisha mtu mbali. Anaweza kumfikisha mtu mbali kwa sababu yeye ni mbunge na anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri kumsaidia msanii na nafikiri atafika mbali endapo akiwa chini ya uongozi wa Babu Tale. Ya, unajua ukimzungumzia Babu Tale unazungumzia Wasafi nzima. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri. Yes.
Sawa, hebu tunaomba tumkaribishe meneja kwanza kwa sababu meneja tuna maswali yake kwa upande wa Harmonize. Meneja bwana, karibu sana bwana meneja. Tuna jambo letu kwako bwana, ukisimama kwa hapo kwa sababu tuna jambo na wewe. Meneja, mambo vipi?
Salama kabisa, vipi?
Ungejitambulisha kidogo.
Naitwa Ruge Konde Gang. Ruge Konde Gang. Yeah.
Umeliona hili ndugu yangu bwana Busy hili bwana, meneja yako anaitwa Ruge Konde Gang. Hii kidogo haikutengenezea tabaka na Diamond.
Ndio maana nimesema mwanzo mimi nafanya kazi na msanii yoyote. Kwa hiyo jina la manager aliwezi kuniasili mimi kwa sababu ni jina lake. Sawa bwana.
Sawa.
Kwa upande wake yeye.
Sawa, meneja, hebu tuizungumzie kazi ya Busy kwa sababu tunaona huu sio msimu wa mahaba na ameachia nyimbo ya mahaba, na ukiwa kama meneja tunataka tufahamu na utuambie kuhusiana na msanii mchanga kabisa Founder.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona hapa Busy, tumemuuliza, amesema yuko tayari kufanya naye collab muda wowote ule.
Ndio.
Ukiwa kama meneja, plani ziko vipi kwenye hilo, na pia tuzungumze kwenye swala la mahaba.
Plani zetu ni kubwa. Ni kubwa sana kwa sasa kwa sababu ni watu ambao tumejipanga sana katika mziki. Na kama unavyojua kwamba game la bongo sio game la kawaida. Ni game gumu sana. Ndio maana sisi mameneja huwa tunabeba mitihani mikubwa sana ya wasanii. Kwa sababu ni msanii, kuna wakati anakuwa anatamani kufanya kazi na msanii fulani. Kuna wakati msanii anakuwa anatamani kupiga show sehemu fulani, ana ndoto fulani. Kwa sasa mitihani yote ndio tunabeba sisi mameneja. So mimi kama meneja nipo kikazi zaidi kumsimamia msanii pia na kuhakikisha msanii anatimiza ndoto zake, yani kwa namna yoyote ile.
Uoni pia jina lako linaweza likatengeneza tabaka kwa msanii wako kwa sababu unatumia Konde Gang, na hii Konde Gang imekuwa kama ni logs ya msanii ambao huenda pia na matabaka na wasanii wengine.
Ndio.
Uhisi labda Busy anaweza akapata ugumu pia wa kufanya kazi na wasanii wengine kwa sababu wewe umeitumia logs ya gang kama Konde.
Hapana. Sio ni hilo, kwa sababu jina ni jina tu, kazi ni kazi. Na sio kwamba jina ndio inafanya mtu akose kazi au labda jina ndio inafanya mtu apate kazi. Hapana, sababu jina ni kitu ambacho pia msanii mwenyewe pia mwenye jina mwenyewe founder wa hilo jina anafanya kazi na kila msanii. Yanayoongelewa tu kwenye mtandao ni maneno tu, lakini yule anafanya kazi na kila msanii. Kwa hiyo kuhusu jina si hofu wala hamna changamoto yoyote kuhusu jina. Ndio maana hata bado msanii mwenyewe ana believe katika mimi, kwa sababu jina sehemu zote ambazo tumejaribu kwenda kutafuta connections, kupata mashows, kupata manini, hatujui kupata tatizo kuhusu jina. Yeah.
Sawa, la kumalizia meneja, hapo hapo tunaona Wasafi Festival hii hapa, na ameniambia ndugu yangu kwa mtakuwa Mtwara pale tarehe 2 kukiamsha.
Ndio.
Mmejipangaje na hiyo show, na tunataka tufahamu malipo ambao Wasafi waliweza kuingia kwa msanii wako, kwa sababu bado ni msanii mchanga, lakini ameweza kupata hiyo nafasi na ni watu wengi ambao wanatarajia kupata hiyo nafasi. Kwa kiasi ambacho mmekipokea kutoka Wasafi, tulitaka kukifahamu kidogo, na mmejipangaje kwa shows?
Tuwashukuru kwanza management nzima ya Wasafi Media na WCB Wasafi pia, sababu ndo ambayo ipo management sana ya hiyo show ya Mtwara. Kiasi ambacho tumeingia mkataba na management kuhusu show, kuhusu msanii wangu Busy ni kiasi kikubwa kwa sasa, sababu ni kiasi ambacho huwezi kukipata kawaida pindi hapo cha nyuma. Muziki sasa hivi unaonyesha ni kwa namna gani umekuwa. Ni siri ya management, sababu huwezi ukaweka wazi. Lakini pia zaidi sisi tulichoshukuru ni kwamba ni Wasafi kutambua kama kuna msanii anaitwa Busy anaweza akapanda stage akaperform. So ni kitu kikubwa sana, ila ni hela kubwa kidogo ambayo imeweza kutusaidia sehemu kusogeza muziki wetu mbali.
Sawa, hayo ni maneno ya meneja tukizungumza naye hapa. Lakini Busy, la kumalizia, una neno gani la kuambia Watanzania wa Mtwara na Watanzania ambao wanasubiria kuiona show ya Busy kule Mtwara? Hebu wamalizie na kuwaambia juu ya mahaba, kazi hii mpya kabisa ambayo inafanya vizuri YouTube.
Nawapenda sana. Nawapenda sana watu wa Mtwara, naipenda pia Wasafi Festival, pia nawapenda Watanzania wote. Sio